Brother yangu hatuko na yeye. Ameenda kuchukua court order.
Court
Order.
Ajui ni ya nani?
Kwa sababu last time wakati tulikuwa hapa Salini aliongea na si ukweli, si aliongea. Na Waswahili walisema maji yakimwagika yafanyi nini? Hayazoreki. Kama alisema mtoto ni wa baba Muriithi ni sawa.
Hi, I'm Stanley, the CEO of Pasta Group Limited. Are you selling or planning to buy your dream car? I am your best broker. Reach me through the number below.
Action. Weka wazi maneno yote ambayo umekuwa ukificha hii mwaka mzima. Tunaenda kuvuka mwaka mpya, na usivuke mwaka mpya mkiwa na shida. Usivuke mwaka mpya ukiwa unateseka, umeweka mtu kwa moyo. Kama umekuwa umefanyia mtu makosa, ni wakati wako wa kwanza kuomba msamaha. Akusamee ama akusamee, hiyo ni hali yenyu. Tufanye introduction kwa haraka haraka, tujue ni watu wa gani tuko na wao kwenye show.
Habari zenu, mimi ni shosho wa Muriithi na ni anti wa Mwaniki. Hata ingawa Mwaniki leo hakufika, mimi ndio nimefika leo.
Habari zenu, jioni njema. Mimi ni yule mama Muriithi Mweni. Mi hata sina la kusema, sina kabisa, sina.
Habari zenyu wote, mimi ni Muriithi.
Habari zenu wote, mimi ni Mwari na nimeokoka. Salina ananiita shosho, na tunataka maombi, maombi kwanza sana kwa huyu mtoto wa dada yangu.
Mimi ni Mama Celine.
Hello viewers, my name is Celine.
Haya, shosho unasema umeokoka. Shika hii mic. Leo nataka nijue kama hata wameokoka huku, hata wewe umeokoka.
Hata mimi nimeokoka.
Umeokoka?
Sishindagi nikisema hiyo maneno.
Umeokoka? Umeokoka?
Joshua.
Umeokoka?
Nimeokoka.
Yesu ni Bwana. Umeokoka Celine? Umeokoka? Eh? Shika, umeokoka?
Ndio.
Umeokoka? Umeokoka, Yesu ni Bwana. Shika hii, shika hii. John 3:16 inasema nini?
John 3:16 nasema samea mwenzako.
Mwanaidi umeokoka, shika mic.
Unajua kanisa ni mingi, si lazima ikuwe ni ile ya Biblia. John 3:16.
Biblia ni moja.
Inasema
Biblia itaibadilika, labda useme wewe ni Muislamu.
Mimi
John 3:16 nasema nini?
Mamiuga kate.
John 3:16 nasema nini?
Usijaribu kuniuliza ujinga hapa mimi.
Unajua?
Hapana, mimi sijui.
Haya. Haya, shika. Sasa shika mic. John 3:16 nasema nini?
Obey your father and mother.
Eh?
Obey.
Nipe mic. Lete, lete, sawa basi. John 3:16 nasema nini?
Love your father and mother.
Mkosea ama mnachoka? John 3:16 nasema nini? Ngoja.
For God so loved the world.
And
He gave his son.
Andrea yote John 3:16 nasema nini?
John 3:16 inasema, for God so loved the world and he gave his begotten son. Whoever believe in him will have eternal life.
Shall not perish but have what?
Eternal life.
Love your mother. Forgive.
Hawa watu si wa kanisa, Joshua.
Haya, Kuna kale karahisi peke yake.
Hawa si unajua si wa kanisa.
Kuna kale karahisi John 10:10 nasema nini? Rahisi, rahisi.
Rahisi. And it's the only shortest verse in the Bible.
Unajua hapa kuna watu wamekasirika.
Inasema nini?
Na najua haja mkasirike, but huwezi kasirikia Bible.
Sasa
Nakuuliza, tulikuwa tumekuja maumbili hapa.
mahubiri huyu mama Muriithi.
Wewe ni pastor.
Haya, sawa, acha basi nyamaza tu.
Hiyo ninaona sasa wewe umekuwa kanyari.
Hiyo sasa ndio umeshika. Ni hiyo tu. Haya, so guys, bila kupoteza muda, ni acha nani aingie, anti yetu aingie ndani ndio tupate kujua kila mambo kinaga ubaga. Fungulia anti yetu kwa gate pale kwa waiting room aingie. Anti ni kuingia naingia. Anti ni kuingia naingia. Unajua wakati mwingine anti anaingia anaingianga akiwa na nani? Na brother yake. Ndio amempeleka wapi?
Nani huyo anakuja sasa?
Sasa unamjua. Hujui anti?
Nasikia ni kama anti ya Celine.
Na ukaniitia ujinga hapa.
Hivi tutaenda kuongelelea mbele.
Unaongea na mimi naweza kukuwekelea kofi.
Sasa kwa studio.
Ah, usione mtoto kuja hapa. Hapa ndio naona space iko afadhali. Hapo. Haya. Sasa ni wakati ambao tunataka tupe kila mtu mic asungumze. Asungumze. Celine. Hawa hawakuwa wakati ulipokuwa unasema mamako amekuwa akifanya nini. Ni wakati wako wa kufunguka. Najua ulikuwa umeniambia unakuja kwamba nani msamaha, hata sikukupea wakati. Tumia wakati wako mzuri.
Nimekuja hapa personally kuomba msamaha kwa Muriithi na mambo yote ambayo imekuwa inapitia after kubreak marriage yetu. Nataka unisamehe na turudiane, tulee watoto pamoja na
Celine, wakati ulipoenda hospitalini ku give birth, ulipewa madawa zote za kutumia?
after delivery.
Yeah.
After delivery mtu hudungwa shindano na anapewa madawa za kuboost damu.
Hospitali.
Yeah. Kwa sababu ukideliver mtu anakuanga amelose damu mingi sana kwa mwili.
Hakuna ingine.
No.
Okay, sawa mama. Sema. Mama, do you regret?
Wacha tu. Mwenye anaweza ingia kwa roho yangu ndio anaweza jua najuta. Mungu tu ndiye anajua. Nasikia uchungu. Lakini sitachoka. Nitakuwa naomba msamaha day by day. Na najua tu. Hata kama mtu ako na roho ngumu aje, lazima kuna siku tu mtaguzwa msamehe. Juu niko na issues mingi sana. Yaani kila mtu ako na uchungu na si mtoto wangu. Hata tushushe labda tunajua shushe yao ni mbaya. I'm in a mess. Tafadhalini. Mi ile kitu tu naomba leo, kabla tutoke hii studio, mwe mnanisamea. Mwe mmenisamea. Hiyo tu ndio naomba leo. Tafadhalini. Najua nilikosea. Kuchukua mzee wa mtu mwenye amekaa for 40 years si mchezo. Muriithi nikamchezesha. Nifanya vibaya.
Hata wewe una ukiongea hiyo maneno hapa mzee wangu ulichukua, hata una adabu.
Sasa utanisamea nini kama hujui shida?
Sikusamei.
Lazima nikuambie makosa yangu.
Wewe kwenda huko. Malaya takataka wewe.
Nilichukua, sikatai, na ndio nasema unisamee.
Basi kaa na yeye unaomba msamaha ya nini? Wewe kwenda huko. Ni nini unaongelelea hapa?
Mimi nitakuombea. Juu nitakuombea juu pia wewe unakoseaga.
Ungekuwa unajua Mungu, ungechukua huyo mzee wangu.
Pia wewe unakoseanga. Na unapiga magoti unaambia Mungu nisamee.
Unanijua sana. Kwa hivyo unanijua sana.
Pia wewe. Pia wewe nisamee.
Kwa hivyo unanijua sana.
Najua nimeharibu kwako.
Unanijua sana.
Ni uchungu.
Wewe pika kayamba ukichoka uende.
Mama Muriithi. Hata ukishinda ukinipiga piga. Mi already ni shati. Nimekubali. Tu jirudie tu. Jirudie tu kwa roho yako. Nisamee. Niko na kila mtu nafaa ni muombe msamaha. Kila mtu.
Naanzia na nyinyi. Celine. Huyu Ngai. Sasa hata wewe nikunywe ndawa ama nijiue?
Usikuwe depressed sana auntie, shika mic. Ako wapi ndugu yako?
Kwanza nisalimie watu, hamjambo. Umenipea tu kama sijasalimia watu.
Uko na furaha?
Ah ah. Mimi nakuwaga tu hivyo. Hao ndio waliniharibu furaha yangu.
Zungumza.
Sasa brother yangu hatuko na yeye. Ameenda kuchukua court order.
Court
Order,
Ajui ni ya nani?
Kwa sababu last time wakati tulikuwa hapa Salini aliongea na si ukweli, si aliongea. Na Waswahili walisema maji yakimwagika yafanyi nini? Hayazoreki. Kama alisema mtoto ni wa baba Muriithi ni sawa, lakini mimi niko na haja na kupigania haki ya mtoto wa brother yangu. Juu vyenye alinifungukia roho aliniambia wakati alizaa mtoto huyu wa kwanza alisihi Muriithi amrudishe shule. Akamsihi tu juu alikuwa tu bado mtoto mdogo. Muriithi akamwambia atamrudisha shule akizaa mtoto wa pili. Alipozaa mtoto wa pili, mambo ya shule ikafika wapi? So hata kama mtoto ni wa baba Muriithi, nani aliharibu maisha ya mtoto wetu?
Baba Muriithi.
Huyu. Huyu Kamwenya Katabi.
Kwani mbona mnataka kushika Muriithi? Nini?
Huyo anaenda jela. Sina kuambia. Alimdanganya za mtoto wa kwanza ni sawa. Nitakurudisha shule. Akamnyemelea hivyo, akamnyemelea hivyo, akamwambia wewe za wa pili nikurudisha shule. Mambo ya shule ikaishia wapi? Kwa hivyo huyu
Sasa hapo. Umekuwa hapa. Umekuja saa hii.
Simefika tu hapa saa hii.
Serene. Leta mic. Nani alikuharibia maisha? That's only nijibu. Nani alikuharibia maisha? This thing to be recorded right now. Nani alikuharibia maisha?
Mwenye alinipea mimba.
Ah. Nani? Unajua kuna mwenye alikupea mimba na kuna mwenye alikuwa anakuletea. Nani alikuharibia maisha? One thing. Tukianzia hapo.
Akijesha mimi mwenye ameniharibia maisha basi ni kila mtu. Kwa sababu mama hajawahi kuwa concerned na maisha yangu. Yeye ndo amefanya nikapata mimba kwa sababu yeye ndo aliniletea mwanaume.
Stop. Mamake ndiye amemharibia maisha. No one else. Court order labda ikikuja mimi kwa mimi uamuzi wangu.
Auntie, lakini si kwa ubaya, lakini mimi sioni haja ya Muriithi kushikwa.
Eh? Fanya kichwa hivi Seri.
Mimi nimekuja hapa kuomba msamaha.
Unajua venye unasema wewe?
Achana Serene.
Unajua venye unasema? Usamehe nani? Kwani tuko hapa kufanya nini? Ngoja, kama umehongwa na wewe uniondokee.
Rudi pale.
Ah, nakaa hapa. Nisikie venye nataka kusema.
Ataenda pale basi.
Asimame hapo basi next.
Ah, Serene nenda pale. Weka hapo sasa. Nataka kukaa hapo kaa.
Nini naongea kwa sauti tusikie.
Kaa vizuri. Eh?
Mimi sioni haja ya Muriithi kushikwa ama kupelekwa ndani.
Amekupea nini tena? Kwani tuko hapa kufanya nini Seri? Tuko hapa kufanya nini? Tunapigania haki zako na wewe unasema asiende jela. Tuko hapa kupigania haki zako.
Fungua roho yako.
Ukweli Ukweli.
Ukweli.
Nyamaza, aongee. Ni yako na mic.
Nenda pale.
Kweli iko kweli.
Huoni haja. We. Usitishwe na hawa watu.
Unajua pia
Wasikutishie maisha.
Nipema. Unajua pia unafaa kuenda jela.
Juu ya
Ulitumia huyu kupata pesa.
Hapana, hiyo ilikuwa uongo nani? Hiyo ilikuwa uongo. Hiyo ilikuwa uongo.
Sasa mbona unaruka hiyo?
Si uliniambia siku ingine hapa nikwambia hiyo ni uongo. Hakuna kitu kama Hizo ni vitu fake.
Tuliona picha. Tuliona picha ukitumana.
Hizo ni vitu fake.
Wale wa
Wameenda kuchukua court order. Haya, nani aliharibu mtoto? Sikiza, shika mic. Nani aliharibu mtoto? Uzungumze free. So unataka msamaha? Ukitaka msamaha lazima ufunguke useme ukweli. Shika mic. Nani aliharibu mtoto?
Sasa nilimharibu na tabia.
Ndio hiyo.
Lakini sasa nani alimdunga mimba?
Nani alimdunga mimba?
Of course.
Baba ya?
Wewe ndio unajua.
Eh?
Baba ya nani?
Si Muriithi.
Muriithi alimpea mimba.
Eh.
Tunafanya nini hapa?
Na huyo ndiye alimtoa shule. Huyo ndiye alileta mtoto wa shule.
Tunafanya nini hapa?
Sasa Hiyo siku kutoka saa 6 tulikuwa hapa mpaka saa hii.
Hapa tumekuwa hapa hivi Seri mama amesema. Director.
Sasa ni nini ulikuwa umetuweka hapa ujinga kama hiyo?
Naomba msamaha.
Sasa hiyo ndio naomba msamaha.
Mama, Ngoja, shika hii mic nikuulize.
Kumbe ni ujinga unatukorokea.
Sasa hata kama anaomba msamaha nani Joshua, hata kama anaomba msamaha, kwani makosa inafunikwa na mchanga?
Na swali ni moja. Hapa ametuambia, alituambia vizuri direct na ile kamera imecapture.
Alituambia nini?
Alituambia mtoto ni wa baba Muriithi. Sawa. Na akatuambia vizuri sana walimsingizia ndio huyu baba ya huyu alikuja akasema ako na kijana na huyu baba Muriithi hataki kukaa mbali na mtoto wake.
Aolewe.
Yeye akasema hivyo.
Moirole akasema hawezi kaa mbali na mtoto wake, asukumie mtoto wake aolewe.
Aletwe kwa boma.
Ndiye akae karibu na nani? Na mtoto wake.
So kwa todo itaanzia na huyu na huyu.
Na wewe.
Mimi siendi mahali.
Wewe kukaa mbali.
Mimi siendi mahali.
Hadi utatangulia.
Tunaanzia na huyu na huyu mwenye katabi.
Waliuza msichana wakiwa wawili.
Mimi sikuuza msichana, hata akisema hakuna mahali tulishikana.
Uliuzia mwingine naye akauzia mwingine.
Nani? Mimi sikuuza mtoto. Na bora niko hapa kufanya nini?
Anaenda
Naweza mpigania haki zake aje na nimemuuza.
Hata anaenda kuchukua court order na Na huyu akiamua kuendea court order na atashikwa.
Msiniweke maneno kwa mdomo. Atajipeleka tu.
Na atashikwa.
Atajipeleka na atashikwa na hatarudi.
Nyi wawili.
Unajua there's evidence kuwa mnataka kuchukua mali ya huyu kijana. Kuna evidence.
Huyu kwani ako na nini huyu?
Kuna evidence.
Kwani ako na nini hiyo inatufanya tumfuate?
Kama 100,000 hivyo kutoa kashi hivi.
Vitu mingi nini?
Haya,
Labda ya kuiba, labda ya kuiba sio yake.
Kitu ya kwanza ukumbuke, kuna kijana alikuja hapa.
Sijui aliiba wapi, lakini alitoa mahali.
Sawa, kuna kijana alikuja hapa.
Acha kusema ni kuiba.
Si ni kweli? Anaitwa nani? Perekea. Perekea alikuwa amesema jina yake lili ni gani?
Ni sijui.
Hata mimi sikumbuki jina yake lili alisema ni gani. Direct unakumbuka?
Anaitwa Perekea.
Sisi tunajua anaitwa Perekea. Perekea alisema ukweli mtupu. Akasema nyinyi watu mnataka kuchukua mali ya huyu. Yes.
Una hakika aje hadaganyi?
Hadi brother
How sure are you huyo kijana hadaganyi? Juu ni kama na wewe umehogwa na hawa watu.
Ni gongwe na nani?
Hii maneno ya kuonga.
Pelekea,
Kuna maneno ya kuongwa bana.
Nauliza how sure are you hadaganyi?
Unajua ukweli sikuume. Ukweli na umanga. Kumbuka hivyo ukweli na washa.
So mimi nawashwa.
Ukweli nauma sana. Na hapa hujakuwa na hapa Serene, tuambie direct, mwambie ndiye ajue vile ulisingiziwa huyu. Huyu hata alienda kuseduce huyu ndio walale na yeye.
Alisema hivyo. Ama ni maneno
Si ni yule Mimi naongea.
Si ndio huyo aongee.
Venye nilipata mimba, mama akaniambia nisikubali community juu ya mimba ni ule mzae.
Ongea kwa sauti eh.
So na mzae hakuwa anataka pia huyo mtoto aende mbali. So mom wakaplan na mzae niolewe na huyu na Muriithi. So mama akanipea tu tips vile nitaenda ni seduce Muriithi tulale naye, alafu nimwambie niko na mimba yake.
Kuna wengine na kusema? Kuna wengine na kuongea?
Unajua sasa huyo bado alikuwa mtoto, ni kuambiwa fanya fanya fanya. Bado alikuwa mtoto. Kwani at the age of 16 si mtoto? Si mtoto? Hata akiambiwa enda kuficha hii kitu na hapo nyuma anaficha, bado ni mtoto. So mwenye makosa ni ya huyu. So atatagulia huyu kijana.
Mimi naulizwa nini?
Utajulia mbele.
Mimi naulizwa nini?
Utajulia mbele.
Wachana na wao.
Simuachane na mali yangu.
Utakuwa funzo kwa vijana wengine wanatoka watoto shule. Utakuwa funzo.
Wachaneni na mali yangu.
Hiyo katabu yako itaishia huko
Na swali ni moja, huyu ndiye alimtoa shule.
Si ndiye alimuoa? Si ndiye mimi tunajua huyu ndiye alimuoa. Tulimpata mikononi mwa.
Mbona unataka kuulizia huyo
So ngoja, shika mic. Hapa tuko na evidence ya kutosha. Shule. Nani alikutoa shule? Ni huyu.
Joshua, venye nilipata mimba ilibidi nimedrop shule. Nikaenda kuolewa na
So nani alikutoa shule?
Nilitoka shule nikaenda kuolewa na Muriithi.
Swali ni moja, nani alikutoa shule?
Is it
Muulize nani amharibia maisha?
Haya, nani Sawa, nani alikuharibia maisha?
Kuharibia maisha? Maisha iliharibiwa na nani?
Ngoja, nani alikuharibia maisha?
Mama.
Mama. Haya, nani alikutoa shule?
Si useme ni mama yako kwa sababu ndiye alikutoa shule akakupeleka kwa Muriithi.
Acha aseme tu nani alikutoa shule?
Si useme.
Mwenye aliniharibia maisha ndo alinitoa shule.
Nani huyo?
Mama.
Unataka kushika nani?
Nani anapelekwa jela?
Tanzania na huyu na huyu bado hatumwachili hata huyu.
Na bado hata wewe uko.
Huyu hatumwachili.
Hata
Hata wewe
Mimi hakuna mahali naenda, lakini huyu hatumwachili.
Mbona wewe unasikianga Muriithi kama aendi jela uchukue hiyo mali yake, unasikia kama nyoka zinafanya hivi, unasikia kama moto ni
Unawashwa. Moto.
Kwani ako na mali, kwani ako na nini huyu?
mingi.
Unajifanya huzijui.
Ako na mali juu wewe ndio ulichukua pesa.
Ako na nini huyu? Mimi niko na vitu zangu, brother yako ako na vitu zake.
Huzijui.
Huyu ni yako kagari kanatoka moshi kama kitu kingine.
Mnaongea sana. Mnaongea sana.
Unaona hii tu.
Sasa mmenifika mwisho.
Ah, ongea basi.
Mmenifika mwisho.
Zungumza.
Hizi zote mnaongea nasikia tu kama mnapiga kelele. Ile kitu nataka saa hii saa hii tu. Mimi hata nipelekwe njera, bora nimesamehewa. Hiyo tu.
Usamehe na bwana yako kwanza na mtoto yako kwanza.
Hizi Niko na watu wengi sana wanafaa kunisamea. Mama Judy, tafadhali.
Hatukusamea.
Hata wewe unanyenyekeanga saa zile unataka msamaha.
Mtu nyenyekea. Na alafu
Mimi najua nimekosea. Najua nimekosea. Na nimekiri makosa yangu. Nimekosea.
Naomba msamaha kwa nani?
Halafu kitu kingine moja, hii ni neno moja na wajia. Kuna mwanamke alikuwa mtenda dhambi. Alikuwa prostitute.
Yes.
Wakataka kumpiga mawe. Mungu akatokea mbele akamwambia nini?
Nani hajawahi kosea?
Nani hajawahi kosea?
Hey.
Kama hujawahi kosea kwa wa kwanza kutupa nini?
Hey.
Mawe. Director hiyo video. Cut.
Aende kwa Yesu.
Cut hiyo video director.
Huyo alisamea huyo aende.
Kwani sisi ni Yesu?
Cut hiyo video director.
Wewe.
Mimi sasa
Niko na tofauti ya Yesu.